Amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata vizazi vyote, hata vizazi vyote. Hili ndilo jina langu hata vizazi vyote. Hili ndilo jina langu hata milele. Anasema waambie. Musa anamuuliza Mungu, nikienda kule niwaambie nani amenituma? Nani ambaye amenituma? Nani ambaye amewaambia nije niwachukue warudi nchi ya ahadi? Maana kumbuka ilikuwa ni miaka 430. Baada ya miaka 430 watu wako kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo fikiria vizazi vya miaka 430, maana ishapita vizazi kama vinne hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walikuwa wanamjua kuwa yuko Mungu ambaye aliwaleta, lakini bado kuna kwa nadharia, lakini ile kusema nimekutana naye ameniambia nije niwachukue, kuaminisha sio rahisi sana. Ndio maana Musa alimuuliza, angalau nipe na ishara, nikifika angalau nionyeshe waamini kwamba Mungu amenichukua. Lakini akamwambia waambie nani aliyewatuma, aliyekutuma ni nani? Anamwambia jina fupi sana, I am who I am. Anamwambia waambie niko ambaye niko. Yaani anamwambia yaani usiongee yuko Mungu ambaye kichaka kinaungua moto, ambaye alifikiria atamwambia labda sura yake ana pua ndefu kidogo, ana mdomo mpana kidogo, alafu ameenda juu kama vile anafika mawinguni, alafu amenenepa kidogo, sio mwembamba kama mimi. Lakini akamwambia hayawezekana wasiyaelewe, lakini waambie niko ambaye niko ndiye aliyenituma, ambaye yuko, niko ambaye niko ndiye ambaye amenituma. Jina lake anaitwa nani? Niko ambaye niko. Unajua maana niko ambaye niko? Maana nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Bwana sasa sijaeleweka. Manake halikuwepo, halafu yupo, halafu anaendelea kuwepo. Bwana asifiwe sana. Wakati ule Musa anatumwa, aliambiwa niko ambaye niko. Maana aliambiwa nipo, nilikuwepo, nipo leo na nitaendelea kuwepo. Hata sisi leo bado hiyo jina halijafutika. Anasema ni jina litakalotumika vizazi vyote, hata kizazi chetu leo. Maana Bwana yupo ambaye yupo, niko ambaye niko, hata leo yuko, hata kesho yuko, hata kesho kutwa yupo, hata wiki ijayo yupo, hata mwaka kesho yupo, hata mwaka kesho kutwa yupo, hata yupo, yupo milele. Hata kama Yesu atarudi akanyakua kanisa, bado yuko, bado yuko, bado yuko Jehova. Anasema niko ambaye niko, manake nilikuwako, manake hana mwanzo wala mwisho. Yeye alikuwa hapa Bwana, yeye hajawahi kuumbwa, ila aliwahi kuumba. Yeye hajawahi kufa, ila anaweza kuondoa uhai wa mtu, ila hawezi kuondolewa uhai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niko ambaye niko. Maanake unapomsifu jioni ya leo, jua unamsifu ambaye yupo leo. Jua unamsifu aliyekuwepo jana. Jua unamsifu ambaye alikuwepo vizazi na vizazi. Jua unamsifu ambaye alikuwepo miaka mingi sana kabla babu yako na babu yako hajazaliwa, kama misingi ya dunia haijawapo, he was there. Yeye alikuwepo. Lakini mambo yote yatapita, dunia itapita, yote yatapita, ila Jehova atapita. Yeye anaishi milele, yuko milele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari neno niko ambaye niko, nikasema huyu Mungu tunayemsifu leo ni wa ajabu sana. Yaani yupo ambaye yupo, ambaye ataendelea kuwepo. Manake hata kama yaani yeye yupo kwenye hali zote na kwenye nyakati zote, yeye yupo kwenye kila maeneo yote. Hata kama ungewekwa ndani ya shimo, yeye yupo. Hata kama wangelijenga geti wakafunga kabisa, wakasema hamna mtu anaweza akapita, lakini yeye Mungu yupo. Hata kama nataka nikwambie, wakati mwingine unaweka neti, unazuia mbu wadogo, lakini neti haiwezi kumzuia Mungu. Yaani yupo hata hapo kitanda, yaani yeye yupo ambaye yuko, maana hazuiliki mahali popote. Yeye alikuwepo enzi na enzi, na yupo kila mahali, na anaingia kila mahali, wala hakuna cha kumzuia. Tunamsifu Jehova ambaye yupo, yeye yuko, anaishi. Haleluya! Maanake yupo, ukitembea asubuhi yupo, ukikanyaga jioni yupo, ukiamka asubuhi yupo, ukilala unakoroma yeye yupo. Haleluya! Hata usiku ukifa yeye yupo.